Kulingana na matokeo ya utafiti uliofanywa na shirika la Infotrack Research, asilimia kubwa ya Wakenya wanataka serikali kushughulikia masuala ya ukosefu wa ajira, kuongeza vita dhidi ya ufisadi pamoja na uboreshaji wa sekta za afya. Utafiti huo ulioendeshwa katika mikoa 7 kote nchini pia unaonyesha kuwa Wakenya wengi wangetaka kupunguzwa kwa bei ya vyakula, kuwepo kwa katiba mpya pamoja na kuboreshwa kwa hali ya usalama nchini mwaka huu wa 2010.
If we compare with the information we gave you in 2009, where we were asking them to tell us what they felt would be the most pressing issues in 2009 for government to handle, then you see that the scenario is not very different. Pray for certain changes where unemployment rates highest now in terms of priority for government.
Kati ya mashirika yaliyotajwa na Wakenya kwa kutoa huduma bora zaidi ni pamoja na shirika la kutetea haki za kibinadamu nchini, vyombo vya habari vilivyochukua nafasi ya pili, muungano wa vyama vya wafanyikazi nchini KOTU, pamoja na Wizara ya Afya. Katika upande wa uongozi, asilimia 31 wa Kenya walisema kuwa wanaimani na Waziri Mkuu Raila Odinga, huku Rais Mwai Kibaki akichukua nafasi ya pili kwa asilimia 11 na mbunge wa Gichugu Martha Karua akichukua nafasi ya tatu kwa asilimia 7. Waziri wa Kilimo pamoja na naibu waziri mkuu Uhuru Kenyatta wameshikilia nafasi ya 4 kwa pamoja.
When we look at some of the political leaders, they only got mentions from the regions that they hail from. So if a leader hails from Central, it was from Central that he was, it was being mentioned that he was the most trusted leader. He was not being mentioned as the most trusted leader in all the other provinces. However, for both Raila and Kibaki, what we did see is that they were mentioned across the board.
Hata hivyo, sekta kadhaa zikiwemo idara ya polisi, tume ya kupambana na ufisadi nchini KASA, mahakama, serikali za mitaa pamoja na sekta ya usafiri ni kati ya zilizotajwa kwa kutoa huduma duni zaidi kwa Wakenya.